Institutions.
Religious and political leaders from Kenya and Uganda have embarked on a cross-border peace-building process in a bid to cement relative peace that has resumed in the region after a few months of protracted banditry and cattle rustling activities. Now, the leaders from the warring communities of Pokot, Sebei and Sebiny in West Pokot County, Bukwo and Amudat districts from Uganda, who held peace meetings at Westgate area in Uganda, called for healing and reconciliation among residents. They say that insecurity has greatly contributed to areas lagging behind in development, and there is urgent need for political and religious leaders from the warring communities to force unity.
Tuko hapa leo kutangaza hiyo habari na kufanya upatanishi.
Na mimi nafikiria leo kama watu ya Mungu amekuja, mimi nilikuwa nasema tu waje Mungu akamatia hapo, alafu naye tuendelee na amani yetu.
Na proposal kwamba kila mwaka tuwe katika sehemu hii, aidha ng'ambo ya mto upande wa Uganda ama ng'ambo ya mto upande wa Kenya, kila tarehe 26 kila mwaka, ili kuweza kutilia mkazo juu ya amani.
Langu tu ni kuuliza serikali, especially wale wa Kenya na Uganda, wale wa security na viongozi waweke mawazo yao pamoja kuona namna watainua area hii na kuinua kule ng'ambo upande ile ingine.
Kama kuna amani kwa ground, sisi hata sisi pia kwa upande ya Kampala huko tunapata wakati mzuri ya kufanya kazi.
Wachochezi wasikubaliwe kuwa mstari wa mbele, especially tukichagua MCA mpaka president kwa upande wa Kenya, tukichagua councillor mpaka president wa Uganda. Tutafute watu ambao wanapenda umoja.
Now, high school teachers in Kericho County have told Education Cabinet Secretary Ezekiel Machogu to exercise caution in releasing the upcoming Kenya Certificate of Secondary Education KCSE results.